Sababu ya kahawa bado pia tunaongea nao ili wakaweze kuleta hiyo mbolea, maana imekuwa ngumu watu wengi kuipata. Pia chama na amefuatilia hiyo maneno, tunaendelea kuona kwamba pia hiyo mbolea ikipatikana pia ikaweze kuletwa na wakulima walio na kahawa mkapata hiyo mbolea, nikasaidia mmea wetu wa kahawa, maana sasa hizi kahawa imekuwa kama gold, si ndivyo? So kwa haya yote tunajaribu njia moja mbili ili tuweze kuona kwamba mkulima hiyo jasho lake yenye anang'ang'ana nalo likakuwa la msaada. Ya mwisho ni kwamba malipo, tulisema kwamba malipo ikuwe kwa nini? Kwa simu. Lakini kuna wengine mahala hapa ambapo hata watoto wao wana access simu zao. I don't care. Mtoto anaweza access simu ya mzazi, mzazi ambaye muda umesonga, sivyo, miaka imesonga, anaweza kuona kwamba ka message kameingia, unajua na time, na hii message ikiingia malipo, anatoa, anatransfer, anatoa, akimaliza ana delete. Mzee anahangaika, mama anahangaika kule kwamba pesa ya kahawa hatujalipwa, lakini anasikia kwamba wengine walilipwa. Sasa anaanza kulaumu kwamba society haijanilipa mimi pesa zangu, si ndivyo? Lakini kumbe pesa ilipwa kitambo. So tuwe waangalifu mahala pale na tujue, tuweze kuona namna ya kusaidia watu kama hao ili pesa zao zifanyaje, zisije zikapotea.
Huwezi uza kahawa peke yako, na ndio tunataka kustawisha kilimo cha kahawa, kwa sababu kahawa ndio dhahabu yetu ya Bungoma, na mnajua kahawa ya Bungoma ndio safi zaidi katika nchi yetu ya Kenya na dunia mzima. Wakenya wanakuja wanachukua, wengine wanachukua kahawa yetu wanaenda kuchanganya na yao, wanasema Kenya Coffee, lakini inatoka Bungoma. Ndio tulikuwa tunasema tunataka tushirikiane na nyinyi wakulima na washikadau wengine ili tufanye kuboresha kilimo cha kahawa, na ndio tumepitia kwa mradi wa NAFCDP tumetenga shilingi milioni 25 kuhakikisha hiyo Musese factory inafanya nini? Ina take place na inafanya kazi, na hiyo pesa ni this financial year. Kwa hivyo yale mambo ambayo mmekuwa mkisema certification na mambo mengine, hata testing, tunataka kuweka hapo lab ya kutest kahawa yetu. Tunataka kahawa yetu ikitoka tu kwa mpaka ya Bungoma, ikiwa inaenda imekuwa imenunuliwa, tumeachana, ni pesa imebaki. Sio tupeleke kahawa yetu huko tuanze kufuata malipo. Tunataka hii Musese itakuwa inauza kahawa yetu, na kupitia washikadau wengine tunataka kubrand kahawa yetu. Tunataka kusisitiza ya kwamba tuwe na expansion ya coffee acreage in Bungoma. Tunataka sasa kama ulikuwa na miti 20 tuweze kuongeza iwe 100, na hiyo ndio itaweza kutimiza ndoto yetu ya kuwa na kahawa yetu katika shelf zetu za biashara Kenya na nje ya Kenya.
Climate change, which adversely affected coffee production in the whole republic, and as a result, average prices were realized. We are very glad to inform you that our miller and marketer were the new KPCU and the KCCA respectively. Fellow farmers, we have been able to receive our first payment at 40 shillings per kilogram, which was made on 9th January 2025 at exactly 3:23 p.m. This was after presenting data to CoopBank as the law provides. Despite the challenges and obstacles in the highly legislated sector, a total of 1,779 farmers managed to deliver a sum of 367,356 kgs in the season, which is equivalent to 1,003 bags of parchment. Breakdown: P1, 64 bags; P2, 249 bags; P3, 26 bags; P4, 144 bags. Having been advised by the cooperative office, a sum of 144 bags of PL were taken to our local mill, Musese, for milling and later picked by KC as a marketer.